La mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lilifanya mkutano wake wa 30 mjini Kigali huko Rwanda kujadili matatizo yanayokumba jumuiya. Kati ya mambo yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo, kulingana na mwanahabari wetu wa Rwanda Adrian Cowie, ni pamoja na kukosa hamasa kwa wananchi, ukiritimba katika kufanya maamuzi na kutowahusisha washikadau katika kufanya maamuzi muhimu, kati ya mambo mengine.
Alhamisi tarehe 24, viongozi wa vyeo mbalimbali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki walianza mafungo yao ya mkakati hapa Kigali, Rwanda. Nchi nne za Jumuiya ya Afrika ziliwakilishwa ikiwemo Rwanda, Kenya, Tanzania na hata Uganda. Burundi na Sudan Kusini hazikuwakilishwa. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Liberat Mfumukeko alisema kwamba wangeweza kujadiliana kuhusu migogoro yanayokumba Jumuiya ya Afrika Mashariki.
I expect that in the course of this retreat, we shall be able to look at the most effective paths
Natarajia kwamba katika mkutano huu tutaweza kupata njia za kutatua mgogoro ambayo yanakumba jumuiya kwa sasa.
to resolving the challenges currently facing the community.
Wacha nimalize kwa kusema ni muhimu sana tujitolee kama kweli tunataka kuunganisha jumuiya hii.
Allow me to conclude by stating that strong political commitment is necessary to realize regional
Kila mmoja lazima afanye kazi kulingana na Mashariki. Alisema mengi, lakini sana sana alisisitiza umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutambulisha malengo yao na kujitayarisha kuwa kipaumbele katika malengo ya Afrika kama Africa Continental Free Trade Area.
There is so much more to do, but we cannot start.
Kuna vitu vingi ambavyo bado tunatarajiwa kuida.
We are still struggling with basic issues.
Kwa mfano, Africa Continental Free Trade Area imeanza kuleta Afrika pamoja katika njia ya maendeleo.
For example, with the African Continental Free Trade Area, our continent is starting to come together in a positive and productive way that will create unprecedented opportunities for our people, as we all know.
Hii itapeana nafasi kubwa kwa watu wetu. Tunatambua jumuiya yetu na tunatambua tunachohitaji kufanya ili tuchangie maendeleo. Hatufai kuachwa nyuma na hatufai kuwa kati ya wanaochelewesha maendeleo ya Afrika. Na kusema ukweli, Jumuiya ya Afrika Mashariki iko na uwezo unaohitajika kuongoza hii maendeleo.
Earlier this week,
Jumamosi hiyo viongozi hao pamoja na Rais Paul Kagame waliungana na wakaaji wa Kicukiro na kujenga mitaro ya maji na kusafisha kambi ya makumbusho ya Nyanza. Hii ilikuwa kama moja ya matayarisho ya maadhimisho ya 25 ya mauaji ya kimbari iliyotendeka hapa Rwanda miaka 25 iliyopita. Nikiripotia KTN News kutoka Kigali.